Baada ya taarifa nyingi kuzagaa katika mitandao ya kijamii lakini pia katika vyombo vya habari hapa nchini Tanzania kuhusiana na ndugu Muharami Saidi Mohamedi maarufu kama Shilton, kwamba amekamatwa na dawa za kulevya aina ya cocaine, aina ya heroin pia, kwa kupitia jeshi la polisi kitengo cha kudhibiti madawa ya kulevya hapa nchini Tanzania. Simba wamekuja na taarifa rasmi kuhusiana na kocha huyu. Je, alikuwa mwajiriwa wao kama jeshi la polisi lilivyodai kwamba ni mwajiriwa wa Simba Sport Club kama kocha wa magolikipa? Simba wamekuja na taarifa ifuatayo na kwenda kusomea. Uongozi wa klabu ya Simba unajulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yeyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Sasa hizo ndo taarifa ambayo Simba wao wametoa katika ukienda katika mitandao ya kijamii, katika peji zao utaona taarifa hiyo ambayo Simba wao wameiachia. Kuna maswali mengi ya kujiuliza kutokana na tukio hilo, lakini ukiangalia hii picha mkono wako wa kushoto aliyeshika hapo kiatu, huyo ndio Muharami Saidi Mohamedi. Mechi juzi tu Simba dhidi ya Ihefu alionekana akiwepo katika bench. Kwa hivyo watu wanajiuliza maswali, kwa nini Simba waseme walikuwa hana mkataba naye baada tu ya kocha huyo kupata tuhuma hizo? Kwa hiyo maswali ya kujiuliza. Ukweli zaidi anaujua Muharami pamoja na Simba wao wenyewe. Kwa sisi kwetu ni macho tu. Kwa sasa ni habari hizo tu, tukutane taarifa nyingine.